Tufashavu kwenye Entertainment Collection KFD. Hawa ni Kopa Furniture Decor. Hawa wanapatikana Tegeta Darajani. Bwana, hawa upekee wao ni kitu kimoja tu. Furniture ukitaka, kwa mfano unataka furniture alafu pesa yako haitoshi, unakuwa unatoa kidogo kidogo. Endapo ukimaliza fedha yako kwa wakati, basi unajipatia mzigo wako. Na hawa wanatengeneza vitanda, masofa ya sebleni, ya chumbani, wewe tu utakavyotaka. Bwana, bado niko na Teddy Vanillah na hapa nitampiga kidogo maswali ya kizushi. Mbali na mziki, maisha yake mwenyewe kawaida. Bwana Teddy bado anaendelea kuwa fresh, au sio?
Wapo.
Teddy, wewe una sasa hivi una boyfriend?
Yeah. Yeah, na boyfriend. Nakosaje?
Yupo kwenye hii tasnia ya rapa.
Yeah, ni rapper.
Anaitwa nani?
Rapper. Ah, jina lake nimemhifadhi, anatokea Arusha, ni rapper fulani from Sugar. Yeah.
Na before ushakuwa na mpenzi?
Mm-mm, hapana kwa kweli.
Wewe ndo mpenzi wako wa kwanza kwenye maisha?
Yeah, tumekuja kujuana kwenye masuala ya muziki. Ndo mtu
Ah, Teddy acha uongo bwana. Yaani
mtu serious ambaye tuna ndoto za kufanya maisha ni yeye kabisa, ni yeye ambapo hata mkimsikia Teddy sasa hivi ana mtoto, ujue ndiye amepatikana nikiwa na yeye. Yeah.
Na unaamini kuwa na mahusiano na mpenzi wako yanaweza mpenzi ambao mpo kwenye career hiyo hiyo moja mnaweza mkasurvive kwa muda mrefu? Manake mahusiano mengi hasa ya wasanii ambao wapo kwenye career moja yanakuwa yanavunjika fast zaidi. Kwanza nyewe mpaka sasa hivi mna muda gani?
Ni muda mrefu kwa sababu tumekutana pia katika masuala ya kazi 2019 mpaka sasa hivi ukiangalia ni 2023, kwa hiyo
Miaka takriban 4.
ni muda mrefu kidogo, ila nisingependa kumweka eti wazi hivyo.
Hongera. Na mimi naombea kwa Mungu umfikie mpaka alipofika Nandy na Billnass.
Asante. Yeah, nashukuru sana kwa sababu watu wengi wanaamini mkishakuwa katika career moja ni rahisi mapenzi yenu kufika mbali, lakini sasa inategemeana kwa sababu kuna mtu anaweza kawa na kipaji kile kile ulichonacho wewe, lakini unapoingia kwenye mahusiano akawa kama vile wewe anakubania, hataki uwe na zile movement za hapa na pale, anataka yeye ndo afanye mambo yake yaende. Kwa hiyo mimi na yeye tunakubaliana kwamba hapa niko kwenye interview, anajua nipo kwenye interview, hivyo maisha yanaenda.
Na wewe hujawahi kuona wivu? Manake wasanii unaona mume wako yupo pale anaimba na vidadadada vivyo vinini nini, hujawahi kuona wivu?
Ah, mi ni hip hop aisee. Kikubwa tu awe anipe taarifa niko sehemu fulani na shoot, niko sehemu fulani nafanya jambo fulani hivyo. Mimi ni yani kweli lifestyle yangu mimi yote ni hip hop. Siwezi nikakaa namuonea mtu wivu kwa sababu hata kwenye mishe zake huko siko naye. Akiamua kufanya mambo yake anafanya.
Lakini kwa hasa experience wanaume wengi, hata mimi nikipiga nao story, manake pia mimi pia marafiki zangu ni wavulana, kuwa na girlfriend mwenye muonekano kama wako inakuwa ninaita ukakasi kidogo. Vipi kwa huyo mvulana?
Yaani hata ukakasikiaje hapo sijaelewa.
Ukakasi manake anakuwa yaani hata nikimpeleka nyumbani mbona kama vile mama atasema nileta mwanaume mwenzangu.
Ah, kiukweli pia hiyo ni ngumu, lakini kama mkijua pia kuna wanaume wanapenda watu kama sisi wa gangster. Yaani mtu anajua kwamba nikiwa na huyu mtu hana mambo mengi kwanza. Umeona?
Kweli huna mambo,
Ah, mimi sinaga mambo mengi. Nikisema kitu fulani kitu fulani. Kama kwanza unavyoniona muonekano tu, sijapaka makeup, sijapaka wanja, yaani sinaga mambo mengi, sina mbambamba. Kwa hiyo kanikubali kama nilivyo, tumekubaliana na isitoshe naye ni mwana hip hop kama mimi. Yeah.
labda ndoa yenu tuitegemee lini?
Swala la ndoa hivyo ni karibuni tu, tumuombe Mungu.
Before ndo unasema hujawahi kuwa na mpenzi?
Sijawahi kwa sababu sikuwahi kujiweka karibu sana na mapenzi. Nilikuwa na kaza. Yaani kidogo sasa hivi hapa ndo naiona nimelegeza legeza.
Na nini kilikupelekea wewe sasa uwe na ukazaji huo? Maana uko tofauti na wasichana wengine.
Unajua
Mazingira au malezi?
kibongobongo tumechukulia sana kama mtoto wa kike ukiwa unafanya mziki wa hip hop ni lazima uwe unakaza sana. Yaani usipokaza sijui unaonekanaje. Kwa hiyo ile mikazo mimi nimetoka nayo huku chini. Yaani ni kwamba mimi nafanya hip hop basi mimi nakaza. Lakini kuna muda lazima ujitafute, kuna muda wa kutengeneza familia, lazima uwe na mtoto kama tunavyoona Rosalisa hivi ana mtoto, amezaa, ni mama. Kwa hiyo kuna muda tu lazima uwe ni mama na usimame kama mtoto wa kike.
Ukubali hali yako.
Yeah.
Bwana asante. Bwana huyo Teddy Vanillah anakwambiaje? Yeye anaye mpenzi na wapo kwenye hii tasnia ya rapa, lakini hajamweka wazi na mwenyewe anasema yuko serious, anaweza kufika mbele wakaoana. Mimi naendelea kukukumbusha kitu kimoja. Wanaotuweka mjini sisi kama Entertainment Collection ni KFD Furniture. Hawa wanapatikana Tegeta Darajani. Hawa wanatengeneza furniture, vitanda, wanatengeneza makochi, wanatengeneza kila kitu ambacho kinahusiana na furniture. Na hawa upekee wao ni kitu kimoja. Kama unahitaji furniture alafu huna mpunga wa kutosha, unakuwa unawekeza kidogo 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 kidogo. Kwa mfano labda Labda kochi inauzwa 300,000, unaanza kuwekeza 10,000, 20,000, 10,000, 20,000, hivyo hivyo. Mpunga ukitimia 300,000 unakuja kuchukua mzigo wako. Huo ndo upekee wao wa KFD Furniture. Na pia kwenye mitandao ya kijamii unapata kwa jina hilo hilo la KFD Furniture. Mimi nakukaribisha kinoma noma mtazamaji wangu. Jina langu naitwa Peace Lady. Unaweza pia ukanipata kwa jina hili hili kwenye mitandao ya kijamii, afu inakuwa unyama ukinifollow. Appreciate sana mwanangu sana. Fresh.